Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo TSA 10 Special Assassins walikuwa wamefanikiwa kuteka familia ya Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado, unaweza kumuita Brigadier Feka, na baadaye kama mpigia simu na kusema kwamba anataka dola 10,000 na wabadilishana ndugu zao watatu ambao walikuwa wametekwa katika kambi ya Brigadier Feka. Mwishoni akawa anasema kwamba tunataka ionekane mission hii ya DEA, hivyo nafikiri tungepata sura za bandia za maafisa wa DEA angalau watano wakati apenda mara tunapokuwa tumeelekeza mabadilishano yatakapofanyikia hapo. Mnaonaje hili? Alipendekeza wazo hilo mwanadada Linda Walk. Wazo zuri, lakini tutahitaji tupate mtaalamu wa kutengeneza hizo sura hapa Springfield na afanye kwa haraka sana. Boniface W Montelili mwite Bon akaongea, na hapa kila mmoja alikuwa akichanganua jambo hili katika mamlaka ya ubongo wake kwa umakini na kwa mantiki kubwa sana. Boni, jambo hili ni muhimu sana. Mimi nawajua wanaofanya kazi hizi katika jimbo hili kwa kuwa nimezaliwa na kukulia jimbo hili kama mjuavyo. Yupo mtaalamu mmoja aliacha jeshi kama sisi, ila yeye alikuwa ni daktari wa jeshi na sasa hivi amejiajiri kwa kazi ya plastic surgery. Amefungua kliniki yake inayoitwa Saga Clinic. Huyu jamaa anaitwa Dr. Strafford Sanga. Anapatikana Anandale Street. Akameongea Mark Bex. Walikubaliana kwamba waondoke hapa Springfield kuelekea wilaya Anandale anapatikana Dr. Strafford Saga na kliniki yake ya Saga Clinic kwa kazi ya kutengenezewa sura za bandia za maafisa wa DEA watakaowachagua wao wenyewe. Tunaendelea msikilizaji kudodosa asali kwenye dodo lenye ladha ya asali tukiwa tuko ndani ya Springfield Town, Virginia nchini Marekani. Mtunzi wa simulizi hii tamu kwelikweli unapata kuisikiliza kwa sasa hivi ni KHM Musa, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ukitaka kuipata haraka zaidi bila kusubiri ni ndani ya S Mix App. WhatsApp ni 0677062012. Pia huko unaweza kuipata haraka bila kusubiri. Tuna pamoja kujua nini kinaendelea msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, jino kwa jino. Burudani inaendelea. Springfield Town, Virginia nchini Marekani. Mipango ilikwenda kama vile walivyokuwa wametarajia. Kliniki ya Saga iliwapa huduma ya haraka zaidi kama walivyokuwa wanahitaji, wakifanikiwa kutengeneza sura za bandia za kufanana na majasusi wa shirika la kupambana na mihadarati. Huduma ambayo ilifanyiwa kazi kwa masaa 36 na baada ya kukabidhiwa walirudi hotelini walikuwa wamefika katika mji wa Springfield. Chumba nambari 20 katika hoteli ya Comfort Inn mtaa wa 6560 Loisdale, mtaa wenye hoteli kama tatu za nyota 5 hapa Springfield. Ndipo kulikuwa na kikao kidogo cha watu wanne wa TSA. Walikuwa wamefika katika mji huu kwa kazi ya kumgharibu bosi wa genge la mihadarati la TRJ kuwa wao ni majasusi wa Drug Enforcement Administration DEA. Kazi leo ni kumpigia Feka kama tulivyomwahidi jana kwamba tutampigia leo simu kwa ajili ya kumwelekeza aje wapi kuja kuifuata familia yake akiwa na watu wetu. Akaanza Boniface W Monteleli akiwa kasimama karibu na dirisha baada ya wao wote kutizama kazi nzuri iliyokuwa imefanywa na watu wanaopatikana Saga Clinic, kliniki inayojihusisha na kutengeneza sura za bandia, kurekebisha sura kama mtu alikuwa anahitaji kufanya hivyo, na hata ukitaka operation ya kujibadili sura basi hawa watu hufanya operation hizi kwa ubora sana. Boni, habari zilizopo ni kwamba hatuwezi kumuita Feka akaingia Marekani, kumbe ni miongoni mwa windo hatarishi sana ambalo DEA na CIA wanaliwinda kwa udi na uvumba, wakimuinda kimya kimya ndani ya Mexico na hata hapa Marekani pia wanawatafuta sana watu walio kwenye mtandao wao. Hivyo angalizo letu tutakapokuwa tumeongea naye tusimpe sharti la yeye mwenyewe kufika eneo tutakalokuwa tumemwambia kwamba ndipo tutafanya mabadilishano. Haraka kama ameongea Mark Bex, kitu ambacho kilikuwa ni sahihi kabisa. Wote walikubaliana naye na wakapitisha maamuzi kwamba watamuomba familia yake atume watu wake waje kuichukua Canada, ila kwa mabadilishano ya nipe nikupe zikitumika simu. Natoka na Linda hapa ili tukampigia simu Feka tukiwa nje hapa, maana ana haha sana kujua ukweli akitumia watu mbalimbali alio na ushirika nao. Pia nitawapa taarifa kina Jini wa safari na mateka wetu kuelekea Ontario, tutawaachia huko familia ya Feka. Akaongea Boni kisha akamwangalia Rayson aliyekuwa anaonyesha alikuwa na jambo. Canada itabidi twende na sisi pia Boni. Hatuwezi jua kwamba itakuwaje huko akiwa ameenda akina Jini peke yao. Si tukibaki hapa tukiwa tunafanya mawasiliano na Feka, ila hapa anaweza akabaki mtu mmoja kati yetu, alafu yeye ndio ambaye atakuwa anafanya mawasiliano na Feka kisha anafanya na sisi, na mpaka makabidhiano yapo tayari, hapo atakayebaki atoa mawasiliano yote kwa kuivunja simu na line yake pia. Alishusha mpango Raisoni. Kundi hili karibu kila mtu alikuwa ni mtu makini sana kwa kila jambo na wenye vichwa vyepesi sana vya kungamua tatizo na kuweka sawa mara moja. Huko sahihi, hapa atabaki Mark Bex, sisi sote tutaenda Canada, jimbo la Ontario. Tutaondoka hapa kwa ndege leo jioni, wakati akina Jino wanatakiwa waondoke kwa magari mawili kutokea huko Cincinnati muda mfupi ujao. Tutakutana huko wote kwa pamoja, na kwa sababu hii naomba kwa sasa hivi tusimtaarifu chochote kile Feka, na anajua kwamba tumemwambia asisubutu kupiga simu bila sisi kuweza kumpigia kwanza. Akaweka sawa mambo Boni. Hello? Boni, sikia Jini, naomba muwapige sindano za usingizi hao watu kisha mara moja mtumie gari zetu ambazo zimeletwa hapo leo kutoka Colorado. Muondoke kuelekea jimbo la Ontario, Canada, na taka boda mkapita usiku mkubwa sana ili muweze kupita nao bila hata bugudha. Watu hao mnaweza kusema kwamba wamepumzika tu usingizi hivyo, au mnaweza kutumia tu njia zingine mtakazoona kwamba kwa ni sahihi. Sawa sawa. Na sasa hivi hapa tumemaliza kuzicheki gari hizi, hivyo tunaondoka mara moja tu hapa. Vizuri, tutapanga mkishafika wapi tukutane, sawa? Alikuwa ni Boni akiongea na kiongozi mwenzake mwandamizi wa kundi Bwana Jin. Ratiba zingine walizikatizia na kuendelea na ratiba hii hapa iliyokuwa imepangwa muda huu. Mabadilishano mateka Ontario, Canada. Jimbo la Ontario nchini Canada, jimbo upande wa ghuba inayoitwa Hudson, ni jimbo la pili kwa ukubwa likiwa liko nyuma ya jimbo la Quebec. Mji mkuu wa jimbo hili ni Toronto, ambao pia ni mji mkuu na makao makuu ya shughuli za kiserikali ya Canada. Keele Street, mtaa unaounganishwa na barabara za kukutana na North South Road, eneo la Vaughan pembezoni mwa shule ya Holt Academy Private, kulikuwa kuna nyumba za makazi ya watu za ghorofa zilizokuwa zimejipanga mstari na kulifanya eneo hili kuwa eneo lililokuwa linapendeza kama maeneo mengi yaliyo ndani ya jiji la Toronto. Jiji zuri sana, kubwa, lenye kupendeza kweli kweli. Ghorofa la pili katika mpango upande wa kushoto wa shule kulikuwa kuna mpangaji kijana wa Kimarekani, lakini akiwa ameweka shughuli zake katika jiji hili, akiwa ni wale vijana ambao licha ya umri kusogea, ndoa kwake haikuwa na umuhimu. Akaendelea na tabia zake za kubadili wanawake, kuwatumia kisha kuwatema kila siku. Kijana huyu ndugu yake na bwana mipango Boniface W. Montelil, kiongozi mwandamizi wa kundi la TSA, alikuwa amepewa taarifa na ndugu yake Boni kwamba kuna ugeni unafika katika jiji hili na ombi ni kwamba wanaomba awapokee wageni hao na kuwapa hifadhi ya muda kwa shughuli ya muda mfupi tu itakayofanywa na wa watu. Alex W. Montelili mara zote upendo kwa ndugu yake wa damu kaka yake toka nitoke ulisababisha mara zote kumweka kipaumbele ndugu yake, na mara moja akakubali kuwapokea watu alioelekezwa na kuwafikishia kwenye apartment ya floor nzima aliyokuwa ameipanga kwenye ghorofa hizi za shirika la nyumba la kiserikali la jimbo la Ontario. Haikuishi hapo, ilipofika saa 10 jioni ndipo Boni na wenzake wawili waliokuwa jimbo la Virginia mji wa Springfield walikuwa wamewasili eneo la Vaughan na kufanya kikosi kazi chote cha TSA kilichokuwa kimeshiriki operation ya Bring Back kutimia. Ilipotimia saa 11:30 Boni akawa amechukua simu waliokuwa wanaitumia kuwasiliana na Brigadia Feka na kumpigia. Halo Feka. Halo mkuu, habari yako? Brigadia Feka aliongea baada ya kupokea simu, ikishangaza jinsi shetani Feka aliyegeuka malaika kwa muda huu tena bila hata kutarajia alikuwa anaongea sauti ya kinyonge sana kujibu. Tunapenda kutaarifu familia yako tumeileta Canada kwenye moja kati ya ofisi ndogo ya siri za CIA. Hivyo una masaa 12 ya wewe kuhakikisha kwamba Loza Helen M. Ash, Alicia Glover na Areni Perez wakiwa wameletwa hapa Toronto kwa mabadilishano na familia yako.
Tumekuja Canada kwa sababu operation ya kuwapata hao ndugu zetu inaendeshwa na sisi wafanyakazi wenyewe bila viongozi wetu wa juu kuhusika. Hivyo tumeona endapo kama tungebaki Marekani basi ingelikuwa ni vigumu kumaliza swala hili bila viongozi wa DEA kujua. Nilikuwa natafuta toka asubuhi, kuna taarifa za kuokotwa maiti ya mwanamke mwenye asili ya Kimexico huko Marekani. Nimepata na wasiwasi sana. Kwa hiyo DEA tunaweza kufanya uhuni kuua mtu asiyekuwa na kosa. Anaipenda sana familia yangu na ndio maana nimekuwa nikitumia njia nyingi sana kuweka salama. Niambie muda gani mtakuwa mko tayari kwa mabadilishano. Watu wenu ninao hapa nyumbani kwangu. Nitatumia helikopta yangu kuwaleta Canada tena haraka sana bila hata kuchelewa. Muda mtakao kuwa mpo tayari. Saa 3 usiku, Markham Town, eneo la Richmond Hill, pembezoni mwa mto Rouge, mwisho wa East Beaver Creek Road. Kuna bonde kubwa sana ambalo likifuata maporomoko ya maji yanayodondoka, na si lazima ufike mwenyewe kwa kuwa serikali ya Canada nayo pia inakusaka kama serikali ya Marekani inavyokusaka. Sisi hatuna shida na wewe, ila tunaamini kwamba huwezi kurescue ukaja wewe mwenyewe. Akaongea Boni, akaacha kuendelea kuongea ili asikie upande wa Feka kuna lipi. Sawa, nitatuma vijana wangu watatu ili mjihakikishie sihitaji mapambano na ninyi. Watatumia helikopta ambayo itakuwa na jumla ya watu 6, yani watu wenu na wao watatu, wakiwa na mzigo wenu wa dola 10,000 mnazotaka. Vizuri sana Feka, na asante sana kwa ushirikiano wako. Nitakupigia saa 2:30 kuuliza kama helikopta ilishaondoka hapo kwako. Asante nawe pia. Naamini huu ndio mwanzo wa kujuana kati yetu. Naamini bila kujali tofauti zetu kati ya sisi kateli wa mihadarati na nyie DEA, ila sidhani kama tunaweza tusifanye mambo mazuri kwa faida ya maisha yetu. Shukrani kwenu kwa uamuzi wa busara mliokuwa mmeutumia kuwapata watu wenu. Shukrani hizo tutapeana baada ya sisi kuwapata watu wetu na wewe kuipata familia yako. Tuna masaa mengi kati yetu kuweza kufika muda tuliopanga, hivyo tusiusemee muda, acha muda uongee. Kwaheri Brigadier Feka. Bwana alikata simu na kuwageukia wenzake waliokuwa wanafuatilia maongezi yale, kwa kuwa kila mmoja alikuwa ameunganishwa kwa njia ya Bluetooth earphones ndogo zilizokuwa zimepachikwa kwenye masikio yao. Nadhani nyote mmesikia mipango ilivyokwenda sawa kwa maneno, tukisubiri vitendo ambavyo vitaamua operation yote imeenda sawa kwa namna gani. Akawa ameongea Boni. Ni kweli, ni kusubiri vitendo tu. Uzuri pia tulishafanya operation moja kule Richmond Hill, hivyo kila mmoja kati yetu ukiacha akina Linda tunalijua eneo hili. Akawa ameongea Suzy M akiwa kakaa kwenye sofa moja hivi na mpenzi wake Jane. Akiharibiki kitu, ikifika saa 2 usiku tutachukua watu wetu kwenda nao huko. Kuna baa ipo Yonge Street. Pale wengine mtaweka kambi kama mmefuata burudani zenu tu na vinywaji. Wakati huo mimi na Linda tutakwenda kukagua eneo kila kona. Rayson alikuwa ameongea, kisha kila mmoja akamekubali. Wakaendelea kupanga kila walichokuwa wanaona kwamba kinastahili kupangwa kwa ajili ya usalama wa operesheni yao ya kubadilishana mateka mpaka saa 1:30 wakawa wamejiandaa na wote bila kubaki mtu, akawa ameondoka kwa magari kuelekea Markham Town inakopatikana milima ya Richmond. Milima hiyo iliyo ndo chanzo cha mto Rouge wenye kuanzia hapo na kuingiza maji yake katika ziwa Ontario. Richmond Hill, Markham, Ontario, Canada. Linda Walk, Jean Rayson na Mark Bex walikuwa kila mmoja akajificha katika kichaka vilivyokuwa viko sehemu mbali katika eneo la Richmond Hill karibu na maporomoko ya maji ya mto Rouge, wakiwa na bunduki aina ya Alejandro Sniper Rifle, bunduki maalumu kwa wadunguaji wanaokuwa wanapenda kutumia bunduki nyepesi isiyokuwa na uzito, pia ambazo akitaka kuifunga na kuifungua hainaga mambo mengi ya kuweza kumfanya apoteze muda mrefu. Ni bunduki kutoka kiwanda cha silaha cha Union Industry Metals cha nchini Cuba kilichoko chini ya serikali ya nchi hiyo. Karibu na maporomoko ya Richmond Hills Falls ya mto Rouge kulikuwa kuna mti mkubwa ambao hata watalii wengi sana wajao eneo hili hufika hapa kama eneo zuri la kuyaona maporomoko kwa uzuri, wakichukua na picha za kumbukumbu. Kwa muda huu kulikuwa kuna watu 7. Kwa mara ya kwanza mke wa Brigedia Feka aitwaye Milani Zabarelo na watoto wake watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume, ambaye yeye umri wake alikuwa ni mkubwa zaidi ya wadogo zake wa kike, wote leo ndo ilikuwa ni kama wameiona dunia upya. Walitolewa vitambaa vyeusi machoni mwao ikiwatoka waingie mikononi mwa watu hawa wa TSA.
Hawakuwahi kuondolewa vitambaa hivi, maana walipokuwa wamepata fahamu walijikuta wako navyo hivi hivi. Hata chakula walikula wakiwa wamefunguliwa mikono tu kwa sharti la kutogusa kitambaa kilichoko machoni. Mbele yao walisimama wanaume ambao wao kwa haraka haraka waliwaona kama ni wazungu wawili hivi, na mmoja mwenye asili ya watu weusi, ila huyo peke yake alikuwa kavaa kofia aina ya kapelo akigandamiza sana kichwani mwake kufanya asionekanike vizuri usoni, na wote walikuwa wamepiga miwani ya kijasusi wakiwa wamevaa suti za rangi nyeusi wakiwa na vitambulisho vinavyoning'inia kwa kamba zilizokuwa shingoni mwao. Vitambulisho vikiwatambulisha kwamba wao ni maafisa wa shirika la kupambana na madawa kulevya la Marekani, Drug Enforcement Administration DEA, huku sura zao zikiwa ni sura halisi kwa watu wenye kuwajua. Sura hizi zilikuwa ni sura bandia, sura zinazofanana na maafisa wa DEA waliokuwa wamewachagua wao kisha kutengeneza hadi vitambulisho vyenye picha za kufanana na sura walizovaa na hata majina pia. Kwa haraka mwanamama Milan alisoma majina yaliyokuwa yanaonekana kwenye vitambulisho vya watu vikiwatambulisha majina na vyeo vyao. Mwanamama kakalili majina yale kwa ufasaha zaidi kwa minajili yake yeye aliona kwamba ni sahihi kufanya vile. Kati ya wanaume hawa waliokuwa wamevaa sura bandia hakuna aliyetoa sauti kuongelesha yeye Bi Miriam Zabarelo na watoto wake zaidi tu ya kuwaonesha kwa ishara kila kitu, na wakawa wanatii kufuata, maana hata eneo walipo hakuna ambaye alikuwa analijua eneo hilo walipo, na wanaume hawa waliokuwa wako kimya wakiwatizama kwa umakini mkubwa sana kama wanawalinda magaidi au wahalifu wenye ngazi za juu kabisa. Saa 3:03 kwa mbali walipo eneo hili walianza kusikia mungurumo wa helikopta iliyokuwa inakuja eneo hili kwa mbali, na mara wakaiona ikitokea kwa mbali ulipoishia upeo wa macho yao kuona kwa juu ya milima na misitu ya Richmond. Helikopta ilisogea, ilipofika kwa juu ya mahali walipo wakaiona ikizunguka kutafuta mwelekeo wa kuweza kutua. Dakika mbili mbele ilipata mwelekeo ikatua mita 50 kutoka eneo lile walipo watu waliokuwa wamewaona toka wao wakiwa wako juu wakifuata maelekezo ya bosi wao, ambaye naye alikuwa anapata maelekezo kutoka kwa mtu ambaye alikuwa na simu ambayo mara nyingi alikuwa akitumia Boni, ambaye alikuwa hapa kwa ajili ya makabidhiano. Boni na wenzake wote walioko eneo hili la Richmond Hill walikuwa wakisikia mawasiliano yaliyokuwa yanafanyika kati ya Daniel Dawson and Double D aliyeko chumba nambari 20 katika hoteli ya Comfort Inn mtaa wa 6560 Loisadale, akiongea kwa niaba ya The Special Assassin TSA na Brigadier Feka aliyeko kwenye kasri lake liitwalo Secreto Potencia Rafeka Parashio liloko eneo la Soledad de Maciel nje kidogo ya manispaa ya Petatlan, jimbo la Guerrero nchini Mexico. Helikopta ilipokuwa imetua hakuna aliyekuwa ameshuka. Kwanza utulivu wa eneo hili ulivurugwa na upanga ambao ulikuwa ukiendelea kuzunguka kumalizia mizunguko yake. Dakika tatu mbele maelekezo yalipita kwenye mawasiliano ambayo kwanza yalifanyika makubaliano baina ya Double D na Feka ambayo Boni na TSA wengine walikuwa wanasikia. Ndipo mlango wa helikopta ukafunguka, akashuka mtu mmoja na kupunga mkono juu, alafu akatoka kabisa karibu na mlango, mkono wake mmoja ukizuia kofia ya pama aliyokuwa amevaa kuzuia upepo wa panga wa helikopta usidondoshe. Boni akamuinua kwa mkono mwanamama Milian toka mahala alipokuwa amekalia jiwe na kisha akasogea mbele hatua 5 wakiwa wameongozana, akiwa kamtanguliza mbele, kisha yeye akawa ametoa ishara ambayo aliyeshuka kwenye helikopta alielewa, akigeuza shingo mlango wa helikopta. Papo hapo akashuka mwanamke wa kizungu aliyekuwa amevaa suruali ya jeans ambayo licha ya kigizagiza eneo iliyokuwa inaonekanika ilikuwa imechakaa kweli kweli. Juu alikuwa na kikoti cha jinsi nacho kikiwa kimechakaa sana. Mwanadada huyu wa kizungu akasogezwa mbele. Sniper One akapaza sauti Boni aliyekuwa ndani ya sura ya bandia. Baghdad, Iraq kwa mara moja. Akajibu mwanadada aliyekuwa ameshushwa kwenye helikopta tena bila kufikiri, lakini sauti ilionyesha kabisa kwamba hakuwa sawa kiafya, maana ilikuwa ruza licha ya kujitahidi kuipaza tena akiwa na furaha isiyoamini alichokuwa nakisikia. Huyo sawa bwana mkubwa, mwacheni aje mwenyewe, wapishane na mtu wenu. Akaongea kwa sauti Boni kumwambia yule aliyekuwa ameshuka. Haya mama, nenda kwa mtu wenu Mumeo amewatuma watu wa kufuate kuwarudisha Mexico.
Nafikiri hujaumizwa na tukio hili kwa kuwa unafahamu shughuli za mumeo, na kama uonavyo hapa ni mtu kwa mtu, yani jino kwa jino. Boni akamwambia mwanamama mke wa Feka, ambapo mwanamama huyu alikuwa akiwaangalia wanaye na kufanya awe na sita sita kuondoka kuelekea ilipo helikopta. Wanangu nao vipi? Nawaacha, akahoji Bi Milian, macho yake yakisoma kitambulisho alichokuwa amevaa shingoni kwa kuning'inia mpaka kifuani. Boni ambaye wala hata kujali akamtizama tu. Siwezi kuacha wanangu, nafikiri haya si maagizo ya Fernandez mume wangu, akaongea tena Bi Milian. Mama nenda, wanao wanakuja nao pia kwenye helikopta, ila ni mpaka wewe ufike kwanza tafadhali. Embu acha jeuli, tumalize mambo haya kabla wenye mamlaka hapa nchi hawajafika mahali hapa. Madam, njoo tu, kuna utaratibu wa haraka ambao tunatakiwa tuweze kumaliza haraka sana, kisha tuondoke kuelekea Mexico. Akaongea kwa sauti huku akiwa anasogea mbele mwanaume aliyekuwa ameshuka kwenye helikopta, huku mwanamke ambaye naye pia alishuka kwenye helikopta alishakuwa anakaribia walipo akina Boni. Bi Milian kuona vile naye akaanza kupiga hatua, wakapishana. Boni na mwanadada walikumbatiana na kupeana mabusu ya kila mmoja akimbusu mwenzie kwenye mashavu, akachiana, kisha mwanadada akahama na kwenda kumkumbatia Macklin Welch, mmoja kati ya wanaume waandamizi wa TSA. Walibusiana pia wakaachiana na mwanadada kumalizia kwa kukumbatiana na Frank Blank mwite FB. Huyu si mwandamizi, ni mgeni kwenye waliokuwa wameongezwa kuziba mapengo ya waliokuwa wamewafuata hapa ambao walikuwa mikononi mwa genge la TRJ. Mwanamama Milian alipoingia tu kwenye helikopta, Boni akawanyanyua watoto wawili wadogo kisha akaonyesha ishara kama mwanzo. Hapo bwana mkubwa aliyekuwa anaongoza wenzake akageuka mlangoni na papo hapo akashuka mwanadada mwingine naye pia akiwa kavaa suruali ya jeans, ila huyu ni jinsi nyeusi na fulana tu aina ya lacrosse ya mistari ya kama pundamilia hivi. Hapa kulikuwa hakuna kusimama simama wala nini, mpishano ukafanyika haraka haraka na furaha upande wa kina Boni kaongezeka licha ya sura za bandia walizokuwa wamevaa ndugu zao hawa walikuwa wanaweza kuwatambua wenzao waliokuwa wamekuja kumaliza mpango wa mabadilishano. Waliwajua kwa kutumia maneno ya mafumbo. Mabadilishano yalikamilika na kila kundi likawa limeondoka na watu wake, ikiwa pamoja na kina Boni kukabidhiwa bahasha yenye pesa $10,000 taslimu. Hivyo tunaendelea msikilizaji na sehemu ya kwanza ya msimu wa pili. Hatimaye TSA wameshawakomboa watu wao watatu ambao walikuwa wakishikiliwa kwa mwaka mmoja na nusu na kundi la TRJ. Nini ambacho kitafuata baada ya makabidhiano haya? Endelea kubaki na mimi msikilizaji katika sehemu hii ya kwanza kabisa ya msimu wa pili, na burudani yetu inaendelea. Mara hii tunarudi Petatlani Guerrero huko nchini Mexico. Soledad di Masieli, eneo lilipo kasri la kifahari la Secreto Potencia la Feka Palacio, yani nguvu ya asili kasri la Feka, katika viunga vya manispaa ya Petatlani, jimbo la Guerrero, katika chumba cha kulala na apartment cha Mheshimiwa Brigadia Fernandez Carosi Cuadrado Mwite Feka. Kwa mara ya kwanza mke wake wa halali alikuwa amekaa kitandani akimwangalia mume wake aliyekuwa amemgeuzia mgongo hatua chache mbele, akiwa ametoka kuoga na anavaa pajama lake la kulalia usiku wa saa 7:10, muda wa dakika 40 toka mkewe na watoto wake wawasili katika kasri hili, wakiletwa kwa helikopta moja kwa moja akitokea milima ya Richmond karibu na chanzo cha mto Rogue, kitongoji cha Markham, jimbo la Ontario nchini Canada. Nimeumia sana kwa tukio hili. Uliniahidi miaka iliyopita kwamba hata kama unafanya biashara hii haramu, haitokuja kutokea hata siku moja mimi na watoto wetu kuguswa kwa namna yote ile. Tumeishi tofauti kama si mke na mume kwa miaka mingi sana kwa sababu ya biashara zako tu za mihadarati. Naomba kujua baada ya hili unahisi kuna nini tena ambacho kitakachokuwa kimetokea kwenye familia hii? Mazungumzo yalianzishwa na mwanamama Milian baada ya kumgundua mumewe ni kama vile alikuwa anamkwepa, hataki wazungumzie swala hili kwa kujifanya kwamba anaendelea kujipa huduma pembeni ya kioo cha dressing table. Kunyamaza kwako si dawa kwa hili jambo. Nina haki ya kuweza kuishi kwa amani bila kusumbuliwa. Vile vile watoto hawahitaji kuishi kana kwamba tulikuwa tumewazaa kwa bahati mbaya bila makubaliano yetu sisi wawili, licha ya kuwa pia tulikuwa tukistarehe kwa raha zetu. Naomba unielekeze vizuri nini ambacho kilichotokea mpaka sisi tukajikuta tuko mahala tusipopajua, tukiwa tumefungwa midomo kwa vitambaa, tusiweze hata kuongea, na hata macho yetu pia yakiwa yamenyima uhuru wa kuweza kujua kama sasa ilikuwa ni usiku au mchana. Mpaka pale tulipoletea chakula kwa ajili ya kuweza kutulazimisha kula, ndipo alipokuwa ametufungua mikono na kutoa vitambaa vyeusi machoni.
Tukalazimishwa kula vyakula ambavyo walikuwa wanaamua wao sisi tule, tena wakiwa wametusimamia watu waliokuwa wamefunika maski kwa nyuso zao. Ukweli hakuna kitu ambacho kitatufanya tulale Fernandez zaidi ya ukweli wote. Niambie kila kitu. Akaendelea kuongea Bi Miriam, akainuka na kukaa kitako juu ya kitanda. Feka aligeuka na kumtizama mkewe, uso wake licha ya kuwa ulikuwa na hasira sana, lakini alijitahidi kwa mbinu zote kuweka kawaida na kuwa mpole mbele ya mkewe. Akapiga hatua kusogea kitandani bwana mkubwa huyo ambaye alivyo si kama makingpin wengine wanaoongoza magenge ya Catholics. Kwanza napenda nikuombe msamaha mke wangu kwa mara ya kwanza kabisa kuivunja ahadi niliyokuwa nimekuahidi juu ya usalama wako na familia yangu kwa ujumla. Napenda niahidi tena siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 10 usiku huu wa siku ya Jumapili kuingia Jumatatu ambayo kitarehe tulishaianza Jumatatu, mimi Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado nitahakikisha nailinda familia yangu kuliko ninavyokuwa nalinda mwenyewe. Sikuwa najua kama mlikuwa mmepewa manyanyaso yote jamaa. Waliniahidi kwamba hawatawazuru wala kuwapa kashikashi zitakazokuwa zimewavuruga kisaikolojia kwa namna yote ile. Akiwa akamsogelea mke wake kwa ukaribu kabisa, ingawa yeye alikuwa amekaa kwenye kona ya kitanda, wakati mke akawa katikati ya kitanda kakaa kitako, magoti alikuwa ameyakunja na kufanya asogee karibu na kidevu chake. Waongo wale. Waongo kabisa, wametufanyia mambo ambayo si ya kiungwana kabisa, ikiwa moja akinizalilisha kwa kuniingilia Fernandez bila ridhaa yangu mimi, nikiwa nimefungwa mdomo nisipige kelele na mikono yangu ilikuwa kaifunga nyuma. Eti shit. Alishindwa kuendelea, akaanza kulia mwanamama Miriam. Moyo wa Feka ulibadili mapigo ukadunda kwa tofauti na udundavyo kikawaida. Alishtuka sana kusikia mkewe alibakwa. Shenzi FK NFK wanaharamu kabisa. Wakakubaka wakati walisema kwamba hawajakugusa kabisa. Asiri jambo siwezi kuliacha likapita. Ametumia kondom. Akapayuka kwa nguvu sana akiwa kapaniki kupitiliza Brigadier Feka. Ametumia, nashukuru hilo mume wangu. Alivizia kwamba wenzake hawapo kwa kuwa walikuwa wakiwekezeana zamu kutulinda. Alitumia fursa hiyo juzi Jumamosi usiku akanibaka wanangu, hata kama walikuwa wamefungwa kamba na kuzibwa macho, walisikia purukushani za mimi mama yao nikizalilishwa. Nimeumia Felda. Nimeumia sana Felda. Najiona msaliti kwa kulazimishwa mume wangu. Alidanganya kwenye kutumia kondomu kwa sababu jamaa alimbaka kavukavu. Hata manizi yenye uzito wa kutosha alimwagia ndani bila hata kujali chochote kile, iwe magonjwa au kumpa mimba. Ila hapa aliona kwamba mdanganye mume wake, maana alihofu anaweza kujijengea tatizo hadi yeye tatizo la kutengwa na mume wake. Watu wale watanifanya leo nisilale. Siwezi vumilia mke wangu kipenzi ubakwe kizembe namna hii hapa bila ya wao kulipia walichokuwa wamekifanya. Nasema kila afisa wa DEA atalipa kosa la mwenzie bila kujali amehusika au hakuhusika, jino kwa jino. Nimeshika majina yao na vyeo vyao tu hawa wa mwisho waliokuwa wametufungua macho wakati tupo kule kwenye helikopta yako ilipokuwa imetufuata. Nina hasira nao, naomba tu usiwache, hata kama utafuata sharti langu la kuacha hii kazi ya kuuza mihadarati tukazama zaidi kwenye biashara zitakazokuwa zimetupa heshima yetu na kutufanya tuishi kwa amani. Sema sema, niambie majina yao haraka sana. Akaongea Feka huku akiwa anainuka, kisha akawa amepiga hatua tatu mpaka kwenye dressing table ambako alikuwa amechukua peni. Aliyekuwa akifanya maongezi na mtu wako wakati wa mabadilishano anaitwa Agent Telizo Munde, mwingine anaitwa Agent Lumening Blandits, na wa mwisho ambaye ndiye nahisi alikuwa amenibaka kutokana na umbo lake nilivyokuwa nimeliona linaendana na mbakaji aliyekuwa amenibaka, hata kama sikuwa namuona kitambulisho chake kilikuwa kimeandikwa Agent Johnson Clegg Lautolaye. Huyu ni mtu mweusi tofauti na wengine wazungu. Akaelezea majina ya watu waliokuwa akiwashikilia akiwa ni majina ya bandia maafisa wa DEA lakini si wenyewe. Na hapa ndipo mtoa wazo watumie majina na sura bandia alikuwa amecheza ghiriba ya nguvu kweli kweli, ikaenda kufanikiwa kwa kiasi walichokuwa wanahitaji akina Boni. Brigedia akiwa kakunja uso, pua imepanda juu kama ikitaka iyapite macho yalipo, aliandika majina yale kwenye kitabu chake kidogo, yani notebook. Watu weusi ndio maana nawachukia sana shenzi zao, wanapenda sana kubaka. Nitamtafuta mbwa huyu na kuambia nakupa wiki 3 tu atakuwa kaingia katika mikono ya TRJ. Nasema hivi, wamechokoza nyuki wasiopigika risasi. Shenzi.
Na walipa hadi pesa ya msamaha, kumbe wana mbwa wao mweusi mmoja hivi ambaye anakubaka mke wangu mpendwa. Sikubali kabisa kama mbwa inaiwe mbwa itu. Alifoka Feka kisha kama ameinuka kitandani akasimama, akatikisa kichwa chake, meno yakawa yameng'ata kwa hasira sana. Sikia mke wangu mpendwa, kukicha tu nitamuita daktari wangu, daktari bingwa, akuchunguze na watoto afya zenu. Mbwa wa DEA wamenitibua sana na wasiwasi pia, hata watoto afya zao zinaweza kuwa sio sawa na pia watakuwa wameathirika kisaikolojia sana watoto wangu. Sasa mume wangu, itakuwa ni vizuri sana, hebu rudi kitandani tulale, usiku umeenda sana. Kukikucha tu panga mambo sawa, yule mbakaji nataka ateswe na awekwe gerezani, gereza la kudumu mpaka afie gerezani huko chini ya mateso makali sana, maana kutushikilia siku mbili yeye na wenzake ni kosa la kulipia miaka 20 ya mateso. Tutamua akiwa mzee kaisha kabisa. Aliongea Mrs. Fernandez, au waweza kumuita Madam Miriam. Maana sitalala mpaka majina haya matatu ya hawa washenzi yaingie mikononi mwa TRJ wa Mexico. Watasema kikosi chote kilichokuwa kimekuja kufanya utekaji wenu. Walimaliza maongezi kidogo kisha wakalala. Ikiwa imefika saa 8:30 usiku wa manane kwa saa za Mexico, hususan jimbo la Guerrero. Jumatatu saa 2 asubuhi kwa saa za Mexico zilimkuta kiongozi mkuu wa TRJ Brigadier Feka akiwa katika ofisi yake kuu iliyoko ndani ya kasri lake. Aliwahi kufika lakini hakuwa amefanya jambo lolote lile kiutendaji zaidi tu ya kuwapigia simu watu waliokuwa hapo kwenye bodi yake ya uongozi, ambao kwa siku hiyo walikuwa wako jimbo kuu kiutawala wa genge la TRJ, kwamba alikuwa na wahitaji wafike mara moja kwenye ofisi yake kuu. Kwa kuvuta muda ili anaowahitaji waweze kufika, alichukua magazeti ya siku hii akawa anapitia habari zilizokuwa zimeripotiwa na waandishi wa magazeti, hasa zile zilizopewa kipaumbele na wahariri wa magazeti. Saa 2:35 alikuwa na wahitaji walikuwa wamefika mle ofisini wakiwa wameongozana wote kwa pamoja kana kwamba walikuwa wamelala sehemu moja. Alifika Koplo Savaratelli Santos, Mr. Villa Nandez Guti na Aristosi Mosquera. Walikuwa wamekubaliana wakutane getini hata kwa kusubiriana, kisha ndipo waingie ndani kumsikiliza Feka, kiongozi wao mkuu, ambaye siku mbili tatu hakuwa vizuri kisaikolojia, akishughulikia swala la kushikiliwa na mateka na watu waliokuwa wanasema kwamba wao ni majasusi wa DA. Hao wote watatu walishirikiana kumsaidia katika jambo hili kimawazo mpaka walipokuwa wameona mwenyewe kaamua kufuata matakwa ya watekaji wa familia yake, wakimwacha atembee mwenyewe kwenye njia aliyokuwa ameona kwamba ni sahihi kupita. Shukrani bosi akafanikiwa kuipata familia yake usiku uliopita. Karibuni sana jamani, na poleni kwa kazi nzito mnazozifanya kuhakikisha kwamba gurudumu la TRJ haliyumbi hata kidogo licha ya vikwazo vingi tunaokutana navyo. Alianza kuongea mwenyeji mwenye ofisi yake, ofisi kuu ya bosi mkuu wa TRJ. Wageni waliitikia kiheshima anayostahili kiongozi wao. Kwa niaba ya wenzangu wote napenda kushukuru kwa kufanikisha kuirudisha familia yako mikononi mwako. Pia tuwashukuru watekaji, hawakuwazuru shemeji na watoto wetu kama walivyokuwa wameahidi. Akaongea Koplo Savateli, kauli iliyomalizika wote wakauona uso wa Feka ukijenga taswira ambayo uwaga wakiiona utambua kwamba yuko sawa. Vipi Brigedia, kuna tatizo? Akauliza Aristoisi Mosquera. Ndio, kuna tatizo. Watu wa DA wamefanya uhuni ambao si vizuri kusema, ila kwa kuwa nyinyi ni watu wangu wa karibu sina budi kusema. Aibu, lakini nitawaambia tu, mmoja wa watu wao amembaka mke wangu, inasemekana kwamba ni mtu mweusi kati ya watu ambao walikuwa wakishikilia familia yangu. Najua amefanya hivyo kwa kuwa kiukweli hata watu hawa ambao tulikuwa tunawashikilia naamini lazima watakuwa wamebakwa na watu wetu waliokuwa wanawalinda. Hivyo ni kisasi ambacho kimelipwa, ni jino kwa jino, lakini jino kwa jino si kwa mke wangu mimi. Mke wangu hahusiki na mambo yangu, kuiteka familia yangu ni kosa kubwa sana ambalo amefanya. Akaongea Feka kisha akakatizia kuangalia waliokuwa wanamsikiliza huku wakimwangalia kwa umakini mkubwa sana. Aisee, pole sana Brigedia. Kumbe amefanya kisasi cha kishenzi sana kwa washenzi, mpaka leo najiuliza kwamba walijuaje kama watu hao tulikuwa tunawashikilia, maana mwaka mmoja mkiwa mmempoteza mtu wenu sidhani kabisa kama mnaweza kujua alipo kirahisi namna hiyo. Sitaki kuwaza kwenye genge letu kuna vijana ambao wameanza kuuza siri zetu kwa maadui zetu.
Alikuwa ni Aristosi tena akiongea kwa kutanguliza pole kwa bosi wao. Pole sana ndugu yangu. Shemeji hajadhurika? Akawa amehoji Koplo Savatel. Daktari ndo amefika asubuhi hapa kumcheki kitaalam zaidi kama kuna ugonjwa lolote ambalo kampa. Kama mjuavyo watu weusi malaya sana, sio wanaume wala sio wanawake. Hawajatulia kabisa watu. Tuacheni habari za shemeji yenu, asanteni sana. Nimewaita hapa kutaka mara moja tuwatafute ambao nimepata majina yao kwamba wao ndio ambao walikuwa wameongoza operation yao ya kuweza kuwarudisha watu wao. Natambua tuna wasaliti, genge kubwa kama letu haliwezi kukosa wasaliti. Kila siku tunazidisha umakini kudhibiti watu kama hao. Tuachane nao kwanza, tujikite kwenye operation ya siri kuweza kuwapata watu. Brigedia Feka alikuwa ameweka hadharani choko amewaitia. Majina umeyapataje Brigedia? Maana nakumbuka walikataa kukutajia majina yao, ulituambia hivyo. Akaongea Mr. Villa Nande Siguti, kiongozi mkuu msaidizi wa genge ambaye hali yake kiafya bado haikuwa sawa. Mgongo wake ulikuwa unamsumbua mara kwa mara, hivyo mara mbili kwa mwezi huwaga anakwenda kliniki kwa dokta mtaalamu wa magonjwa ya mgongo nchini Canada. Walijisahau kama wamevaa vitambulisho vyao wakati wakiwa mabadilishano huko kwenye milima ya Richmond. Mke wangu alisoma jina la kila mmoja wao na kuyashika kichwani. Aliyekuwa anaongoza operation ile kwa upeo wa mke wangu Milian anaitwa Agent Lumanige Brandits, na kama mjuavyo our DEA kuna maagent wa siri kwa ajili ya ushushushu na makachelo pia. Wapo maagent wa operation maalum, hivyo kikosi hiki ni kikosi cha operation maalum. Aliyembaka mke wangu inasemekana kwamba ni mtu mweusi licha ya kuwa hakumuona, ila alifanya kwa asili wenzake wasijue, lakini watu weusi tabia zao hazitabiliki. Alikuwa amewavizia wenzake akafanya ubakaji, hatuna uhakika sana, ila mke wangu anasema kati ya wale waliokuwa wamempeleka pale Log Richmond Falls alikuwepo mtu mweusi mmoja ambaye kitambulisho chake kilikuwa kinasomeka jina la Agent Johnson Greg Rautolae. Hivyo mtu huyu ni muhimu sana kwa kisasi changu. Pia alikuwepo Agent Telizo Munde. Huyu alivyo kiasili ni Mjapani, nafahamu historia yake ingawa mke wangu kasema kwamba naye pia ni mzungu. Na wataka watu hawa wote watatu, ingawa nilikuwa nataka kundi lote kama mke wangu alivyokuwa amenieleza walikuwepo na wanawake. Nataka wawe wamewaokoa wenzao, lakini wawe wamepishana nao, kisha ndio watajua kama Brigedia Feka na TRJ hatutaniwi kabisa. TRJ ni genge la watu waliokamilika, si genge la mashoga. Akaongea kirefu Feka akiwa kawegemeza mgongo wake kitini, mkononi anachezea simu. Operation hii si ni utekaji tu? Akauliza Koplo Savateli. Ndio, akajibu kiufupi Feka na kuendelea kutulia tu kitini akiwatizama wenzake. Operation ya utekaji ndani ya Marekani aisee, itabidi tuchague watu walio na uzoefu mkubwa sana katika masuala ya utekaji na kiufundi, itabidi wakawateke majumbani mwao. Hivyo itabidi wafanye kazi ya upelelezi Springfield, Virginia, kujua makazi ya watu hawa, kisha ndipo wawateke, na pia zitayarishwe njia sahihi za kuweza kupita na watu hawa. Maelekezo kutoka kwa Koplo Savateli Luka Santos yalikuwa yamenyoshwa vizuri kabisa. Kikosi cha wapelelezi makini wawili napendekeza kama kawaida aende Nasco Dosi Santos, mwingine mtachagua nyewe wenyewe. Mr. Guti akampendekeza mtu wake aliyekuwa anamwamini katika kazi za kiintelijensia. Koplo Mariana Caro Funtes hajatoka Guatemala muda mrefu sana toka tumweke kule kiusalama, na serikali yetu tunamuinda sana. Ataongozana na Nasco pia. Kikosi cha watu 6 kitaenda kabisa huko Springfield. Kikosi hicho kitaongozwa na Koplo Maxwell Zuantejo, Miles Gonzalez, Lude Boy. Watu watatu watakutana na watu wetu watatu walioko Nevada. Nitawapigia simu kuwaeleza operation hii na itakaje na ifanyike kwa haraka namna gani. Nawaamini sana. Juani pamoja na wenzake. Akaendeleza maelekezo Feka. Kisha walikubaliana na mambo mengine ya msingi ambayo waliona kwamba yakifanyika wataweza kufanya operation kisasi itakwenda wanavyotaka wao. Kisha kila mmoja akaondoka mahala pale wakikubaliana kuwapa taarifa waliowachagua kwa ajili ya kwenda ndani ya Marekani, jimbo la Virginia, mji wa Springfield, yalipo makao makuu ya shirika la kupambana na madawa ya kulevya la Marekani, Drug Enforcement Administration DEA. Kila mmoja aliona ni sahihi asemavyo Feka, kila kitu hasa operesheni moja kwa moja ikiwaelekeza mji wa Springfield, kwa sababu majasusi wa shirika la upambanaji wa madawa kulevya karibu wote habari zao ukizihitaji basi utazipata miongoni mwa mwenzao aliye ndani ya shirika hili, na wengi walikuwa wanapatikana hapa. Hivyo majina walionayo ya walengwa yatapatikana habari kamili hapa hapa, na hata makazi yao yatajulikana hapa. Tukiendelea msikilizaji kumalizia sehemu hii hapa ya kwanza kabisa ya msimu wa pili, ni kwamba jino kwa jino sasa imenoga. Jino kwa jino linazidi kushika hatamu. Tayari TIC wameshafanya ukombozi wa watu, lakini wakifanikisha kufanya hiriba ambayo imesababisha kitu ambacho aliyeplani mchezo alijua kwamba akishafanya hivi basi kitaamka kitu ambacho kitasababisha genge la TRJ kujizidishia uadui mkubwa na shirika la kupambana na madawa la kulevya la Marekani, Drug Enforcement Administration DEA. Hisia mpango kwao TSA ni kama ulikuwa umefanikiwa pakubwa. Hiriba imewanasa Feka na watu wake, tayari wanatuma watu waende mji wa Springfield, jimbo la Virginia, kwa ajili ya kufanya malipizi ya utekaji, kisha nao wafanye walichokuwa wanakiita jino kwa jino. Nini kitatokea? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, bado tuko sehemu ya kwanza ya msimu wa pili, simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Tuko ndani ya Springfield, Virginia, Marekani. Best Western Hotel, chumba nambari 15, hoteli ya nyota 2 iliyoko Commerce Street, mji wa Springfield, jimbo la Virginia nchini Marekani. Ndani ya chumba hiki chenye sebule moja kwa ajili ya wageni, mpangaji wa chumba na chumba chenyewe cha kulala mpangaji huyo. Kwenye chumba hiki kulikuwa na watu mchanganyiko wake kwa waume wakiwa wameitana kujadili jambo lilikuwa limewafanya wao kuwa ndani ya jimbo la Virginia, wao kuwa ndani ya mji mzuri wa Springfield. Wote wa waliopo hapa walikuwa katika mpangonia wa mheshimiwa wao kiongozi wa genge la The Red Jaguar TRJ. Naamini wote tuliokuwa tunatakiwa kuwepo hapa kwa ajili ya mpango mkakati tumefika, hivyo hakuna cha kupoteza. Nasco, tungeomba utueleze ulipo kumefikia, maana wewe upo hapa Springfield toka siku 3 zilizopita na leo Ijumaa ni siku 5 toka tukabidhiwe hii mission. Alikuwa ni Koplo Safateri Dosi Santos, kiongozi wa mission hii waliokuwa wameipa jina Mission Heshima, yani Respect Mission. Siku 3 nimefanikisha kwa 100% kile ambacho mimi kama mpelelezi nilitakiwa kuweza kukamilisha. Niliweza kujua makazi ya wasoko wetu wote na pia nimeweza kujua hadi mienendo yao, na kiukweli wameonekanika ni wahusika wakuu wa operation iliyokuwa imefanyika wiki moja tu iliyopita, kwa sababu ni watu ambao wanaoandamana sana, hasa hasa wakati wanapokuwa wametoka kwa shughuli zao za kiofisi. Ila mmoja ambaye picha yake nilikuwa nimetumiwa kwenye mtandao wa WhatsApp ikiwa na alama kichwani imenishangaza kidogo, kwamba ni mlemavu wa mkono na haonekaniki kama ni mtu wa kazi za vitendo. Akaeleza Nasco Dosi Santos alichokuwa ameweza kukipata katika uchunguzi wake toka aingie Springfield akitokea Guerrero huko nchini Mexico. Kazi nzuri sana umefanya Nasco. Kazi itaanza kwa kufuata maelekezo yako, hivyo eleza yote unayoona sawa, nasi tutafanya vile ambavyo maelekezo jinsi yalivyo. Safatela kama ameeleza. Kwa ilivyo kuna namna mbili. Moja, kwa uchunguzi niliokuwa nimeufanya, jamaa wale wawili waingia kazini kwa muda ambao wanahitaji kufika kazini, na mkuu wao wa kazi ambaye sikufanikiwa kuweza kumjua moja kwa moja ni nani. Maana laiti kama ningeliweza kumjua pengine tungeweza mjua aliyekuwa amepanga operation ya kuweza kuwaokoa wenzao waliokuwa mikononi mwetu, ila sasa mmoja kati yao ndo huyu mwenye mkono ambao ni wabandia. Yule hufika kazini asubuhi saa 2 na kutoka muda wa kazi tunapokumeisha. Huyu ni agent, lakini ni afisa kati ya maafisa wengi wenye vitengo mbalimbali ndani ya DEA. Huyu ndiye yule mweusi kati ya watatu ambao tulikuwa tumepewa kazi ya kuhakikisha kwamba tunawatia kwenye mikono yetu haraka sana iwezekanavyo. Jina lake anaitwa Agent Johnson Craig Routalaye. Anaishi Chelsea Square Apartments, barabara ya Black Lake Road hapa Springfield. Nimemuunganisha akiwa si mtu wa kujichanganya sana na hawa wengine, lakini kila jioni huwaga wanakutana watu hawa watatu na kwenda katika baa mojawapo kati ya baa zilizopo ndani ya mji huu, wakienda huko kupata vinywaji na kubadilishana mawazo. Hivyo mnaweza, ama nitumie neno kwamba tunaweza kuvamia huko na kuwachukua wakiwa kwa pamoja. Uchunguzi wangu unasema pia inawezekana kila mmoja akafuatwa nyumbani kwake usiku na kuchukuliwa tu kama kifaranga anavyochukuliwa na mwewe. Na hii ndio njia ya pili ambayo humo humo pia tunaweza tukaunda mtego, maana marafiki wana uwezo wa kuwa wanashirikiana kwa mengi, hivyo inawezekana tukamtumia mmoja kuweza kuwaita wenzie, kitu ambacho si salama sana kwetu, kwa kuwa kama ni majasusi na majasusi wa Marekani wa mashirika kama haya DIA, waga si majasusi wa kuweza kuchelewa chelewa hivi, wanafanya mambo kwa uhakika na kwa umakini sana. Ni haya ambayo naweza kuwakilisha kwenu. Kama kuna swali basi nakaribisha swali. Alitoa maelekezo marefu Nasco Dosi Santos. Umesema kwamba umeweza kujua makazi yao watu hawa, lakini hukuelezea makazi ya wengine. Tumeweza jua tu juu ya Agent Johnson tu. Je, hao wengine vipi? Akauliza Savateli, huku wengine wote wakiwa hapo kimya kusikiliza kwa umakini. Agent Rumenige na Agent Telizo Munde wote wanaishi eneo moja linaloitwa Sullivan Palace, mtaa wa Vincent Gate, Alexandria. Nyumba zao zimeachana nyumba tatu tu, yani anaanza Agent Munde, kisha baada ya nyumba tatu mwongozo inakuja ya Agent Rumenige. Akajibu Nasco. Umesema huwaga hawaeleweki baa gani ambayo ni maalum watakaokuwa wanaelekea kwa kila siku, lakini ni kawaida yao kwenda baa. Je, ushafuatilia nyendo zao na kugundua jinsi usalama wao unavyokuwa? Maana majasusi wanajilinda vizuri sana kila dakika bila hata kufanya kosa lolote lile litakalosababisha wao kuweza kuingia hatiani, kwa kuwa wanajijua kwamba wana maadui wengi sana wanaowawinda. Savatela kama ameendelea kuhoji na kufanya kikao kiwe kama cha wazungumzaji wawili, huku wengine wakiwa ni wasikilizaji tu. Jana nilifanya hivyo kama ilivyokuwa juzi pia. Nilifanikiwa kufanya hivyo katika mionekano tofauti tofauti ambayo isingewezekana kushtukiwa. Juzi walienda bar ya Shooters Sports Bar, bar maarufu sana hapa Springfield. Kuna mchanganyiko wa starehe zinazopatikana bar inayopatikana eneo la Spring Garden The Doctor, na jana walikuwa wameenda bar ya Crossroad Bar and Grill Restaurant Reviews. Hii nayo pia inafanana na ya juzi kwa uchangamfu na iko 8100 Loisdale Road. Na kote huko hakujumuika na familia zao, ingawa aliyekuwa amenipa msaada wa habari anasema kwamba wakienda waga wanatoka na familia zao kwenda sehemu zenye utulivu, hasa beach. Nasco akatilika. Je, wanatumika kwenye ulevi kiasi gani? Akauliza Savateli, na mara zote wakati Nasco akiwa anatoa maelekezo yeye alikuwa akiandika kwenye kitabu kidogo ya notebook baadhi ya point alizokuwa ni muhimu zaidi. Unamaanisha wanakunywa vipi? Ni kwamba wanachangamka tu, hawalewi kama walevi wengine, ingawa chupa za pombe wanazokuwa wanakunywa ni pombe kali na wanagonga glasi nyingi sana, lakini inavyoonyesha pombe katika vichwa ni starehe ya kuweza kuwafanya wachangamke huku wakiwa wanabadilisha na mawazo na si kwenda kulewa. Unafikiri kwamba tunaweza kuwavamia wakiwa wanatoka kwenye starehe? Je, wanaongozana katika usafiri mmoja wote watatu au wawili na au mmoja mmoja? Hawaongozani, kila mmoja anatumia gari yake, ingawa pia uwaga wanatumia pikipiki hasa wanapokuwa wanatokea Sullivan Palace. Nafikiri mtu yule mweusi atumie pikipiki kwa sababu ya mkono wake wa kulia, kwamba ni mkono wa bandia wenyewe umekatwa. Ningependa nitoe pendekezo langu la njia ambayo ningeonelea kwamba itakuwa ni sahihi zaidi, ni njia ya kuwateka pamoja wakiwa wanatoka kwenye starehe zao, maana mara zote mbili nimeona wakitoka na kuingia kwenye maegesho ya baa husika, hivyo hapo ndio sehemu ya kuweza kuwafika na kuwachukua kwa pamoja. Alijibu na kutoa pendekezo Nasco, kisha kama ameinua kikombe kidogo hivi cha kunywea kahawa, akanyanyua na bilika mkono wa kushoto, kisha akamimina kahawa kwenye kikombe na kujiunga na baadhi ya wengine ambao walikuwa wanasikiliza mahojiano na maelezo huku akiwa anakunywa kahawa, ingawa wapo ambao walikuwa wakinywa pombe kali za mizinga mbalimbali toka makampuni mengi makubwa ya vinywaji vya pombe kali yaliyopo nchini Marekani. Sawa sawa, hilo halina kasoro, naomba wengine wote tukubaliane nalo na kila mmoja atambue hapa hatupo Mexico. Hapa tupo Marekani na tunachezea sharubu pana sana za vyombo vya dola bora vya usalama. Hivyo umakini unatakiwa uwe mkubwa sana. Kesho kazi itafanyika. Ningependa kujua jambo moja la mwisho. Je, kesho Jumamosi tunaweza kufanikisha mpango? Akafafanua kidogo kwa wenzake wote kwa ujumla, kisha akawa amerejesha swali jipya kwa Nasco. Kama nilivyokuwa nimeeleza awali, siku kama ya kesho DEA waga wana siku fupi kazini. Kwa mujibu wa mpatia habari wangu, Agent Johnson hufika kazini asubuhi na ifikapo saa 6 ofisi zote waga zinafungwa, na ndipo baadaye familia zao hukutana kwa chakula cha mchana kwa pamoja katika nyumba ya mmoja wao. Wanaratiba kabisa. Baada ya chakula hicho jioni wote huenda sehemu ambayo si mtambuka kwa wengine, ukiacha wao ambao wanaratiba juu ya yote kati yao iko hivyo. Akajibu kiufafanuzi Nasco. Jamaa alikuwa ameweza kuzikusanya habari chache kuhusu watu wanaotaka kuwateka, wakifikiri ndio wahusika na mission ya kuiteka familia ya Brigadier Feka. Kumbe changa la macho, waliokuwa wamefanya kazi ile ni kundi la The Special Assassin TSA. Kazi ambayo ilikuwa inahusu kwa kuwa waliokuwa wanashikiliwa mateka na The Red Jaguar TRJ walikuwa ni watu wao. Iko vizuri sana. Sasa bwana Nasco, kazi yako imemalizika nusu na robo, lakini bado hujamalizia robo yako ambayo itakuwa ni kuhakikisha kwamba tunafika hatua tunayoitaka kikamilifu bila kosa. Utaendelea kushirikiana na Mariana Carofuntes katika kuwinda wanakwenda wapi na familia zao. Ingawa kiusalama hatutaweza kuwateka na familia zao kwa kuwa kuondoka na watu wengi hapa Springfield ni shughuli kubwa sana na hatari kweli kweli. Alieleza mkakati mfupi ujao ambao utawapeleka kwenye mpango madhubuti kukamilisha kilichowatoa Guerrero mpaka hapa Springfield. Wakaendelea na mazungumzo ya wote kwa ujumla jinsi gani itakavyokuwa hatua kwa hatua baada ya hili kwenda lile, wakafika hadi jinsi watakavyoweza kuondoka na maafisa wa DEA ndani ya Marekani, jimbo la Virginia, jimbo bora sana kwa usalama kwa kuwa ndipo yalipo mashirika makubwa ya usalama wa nchi hapa, kubwa kweli kweli. DEA waduazwa Springfield, Virginia, Marekani. Ilikuwa ni zamu ya familia ya Agent Johnson Clegg Latoraye, afisa wa shirika la upambanaji wa madawa kulevya Marekani, Drug Enforcement Administration DEA. Familia yenye watu wawili, mume na mke, ikiwa hata mama mwenye nyumba bado hajaanza dalili za kuwa ana kiumbe kigeni ndani ya mwili wake, tena mke akikataa kuwa na msaidizi wa kazi za ndani za nyumbani. Pia ikiwa ni tofauti na baadhi ya familia nyingi ambazo wao huwa na wanyama wale wafugwao majumbani kama paka au mbwa, lakini bwana na Bi Lotalaye hawakuwa na wanyama hawa. Familia ambayo ni miezi miwili tu toka wafike kanisani mbele ya madhabahu ya mchungaji wa kanisa la First Baptist Church of Springfield lililopo Gary Street. Jumamosi ya wiki wakuta familia marafiki wakiwa na ratiba ambayo iliwaleta katika mtaa wa Chelsea Street Apartments, barabara ya Black Lake Road, kwa ajili ya chakula cha mchana kilichoandaliwa na wanandoa mpya hawa, mke akiitwa Anita, Mrs. Anita Johnson, na mume akiitwa Mr. Johnson Craig Rautolaye, au kwa cheo cha kijeshi kwa kuwa alikuwa amepitia jeshini. Aliachia jeshi akiwa na cheo cha Sergeant Johnson Craig Lotalaye, huku katika shirika la upambanaji wa madawa kulevya akiitwa Agent Johnson Craig. Kijana wa Kimarekani mwenye asili ya Nigeria akimoa mke mwenye asili ya Liberia. Wote hawa ni Wamarekani weusi. Ni kawaida familia tatu ambazo wanaume wote wanafanya kazi ya ujasusi shirika la kupambana na madawa kulevya la Marekani, kwa utaratibu wa kuwafanya wawe karibu kushiriki ushirikiano uliokuwa kama ndugu, tena wakiunganisha mpaka kwa wake zao. Hivyo inapofika Jumamosi, basi familia zote hukusanyika katika nyumba ya mmoja wao wakiwa na watoto wao, kama familia husika imejaliwa kuwa na watoto wao, na hata wasaidizi wa kazi za nyumbani nao pia hujumuika pamoja nao katika mlo wa mchana, na kisha baadaye yake jioni wanakwenda kwa pamoja sehemu za michezo au zinginezo kati ya wao wanazoona kwamba kwa pamoja wakiwa na familia zao kutafanya kuzidi kuwapa furaha pamoja.
Nasco Dos Santos Kachero na mnyakuzi fundi wa kudukua habari za wengine kwa kutumia upeo wake wa kipaji cha asili alichonacho katika kumshawishi mtu au watu kujua habari za watu wengine anaohitaji, alifika mapema mtaa iliyopo makao makuu ya DEA akiwa katika muonekano tofauti kabisa na aliyowahi kufika nyakati za siku mbili zilizopita. Alijihifadhi mbali na pale akihofia kamera za TV zilizopo nyingi sana katika mtaa huu, lakini kwa kwake mbali hakuweza kumzuia kuona kule, kwa kuwa alikuwa akitumia kiona mbali kilichokuwa kimechanganywa na miwani iliyokuwa ameivaa, ambayo laiti kama ingeweza kuonekana uzuri wa kamera zilizopo mtaa ule zikiwa zimeunganishwa moja kwa moja na mitambo iliyokuwa katika moja ya chumba chenye huduma za kutoa taarifa za moja kwa moja za CCTV kama ndani ya jengo la DEA, basi angeweza kufuatiliwa kwa umakini, kwa sababu hakuna teknolojia inayoweza kukatiza katika kamera za maofisi za kiusalama za Kimarekani ikafanikiwa kupita bila kujulikana nao. Agent Johnson Rautolaye alimaliza shughuli zake zilizokuwa zinamfanya kufika kwa ratiba yake ya kila siku ndani ya ofisi ya DEA, kisha akatoka na kuchukua gari lake aina ya Audi A6 2010 rangi nyeusi, na baada ya kuondoka maegeshoni aliingia barabara kuu akiwa yupo kwenye mwendo wa wastani, muda ukiwa ni saa 5:10 asubuhi, na mara moja Nasco akaunga mkia akiwa akachukua tahadhari ya usalama wake. Mkia ulimfuata bila mfuatiliwa kushtuka mpaka anafika Black Lake Road, kilomita nyingi tu toka makao makuu ya DEA. Jasusi wa DEA hakuwahi kuhisi kama kuna siku atakuwa anafuatiliwa, hakuwahi kufikiria kama yaweza kutokea watu wenye shida naye, akiamini kuweko kwenye ofisi ya DEA makao makuu akifanya kazi na ofisi tu, akalewa na kuamini kwamba yuko salama salimini. Akafika maeneo yake ya kujidai mtaani kwake, mtaa wa Chelsea Square Apartments, ambapo aliwakuta shemeji zake wote wawili wake wa rafiki zake walikuwa wameshafika wakiwa na watoto zao, huku familia hizi nyingine kwenye ndoa zilikuwa na miaka kadhaa na tayari zilikuwa zimeleta kile wengine wanachokuwa na tarajia pale wanapokuwa wameoana mke na mume, yani kuwa na watoto. Rafiki zake ambao ni Agent Lumenige Blandit na Agent Telizo Munde hawakuwepo, na mara moja ye Agent Johnson akawa amepewa taarifa wako kwenye moja kati ya sehemu maarufu inaitwa Springfield Hard Times Cafe na NQ, ambapo watu wanaopenda kuangalia michezo kupitia televisheni hufika hapa kwa wingi sana kuangalia mechi za michezo mbalimbali kama soka, NFL, rugby na basketball. Kuna skrini kubwa za flati zilizokuwa zimefungwa kila kuta za baa hii, hivyo kumfanya mtu achague anakaa wapi kwa mchezo anaokuwa na uhitaji, iwe kwa muda na masaa yoyote yale kwa saa za hapa, bila hata kujali uko unakochezwa ni saa ngapi. Ukifika hapa utaona mechi na kunahitaji mubashara. Agent Johnson hakuwa na jinsi, akawaga mke na shemeji zake akaelekea huko, na alipokuwa amefika ndipo akagundua muda huo kuna mechi kali sana ya watani wa jadi wa ligi ya Uingereza maarufu kwa jina la EPL, wakimenyana ni Liverpool na Manchester United, na ndicho ambacho kilichowafanya rafiki zake wasikae nyumbani kumsubiri atoke kazini, wakaamua waje hapa ba muda wa saa 6:30 mchana kwa saa za jimbo la Virginia. Swaiba zake walifurahi sana kumuona mwenzao kafika, wakajumuika kwa pamoja, yeye Agent Johnson Lotolaye akiwa shabiki wa Manchester United na swaiba zake wote wawili ni shabiki wa Liverpool. Mechi ikiwa inaendelea kipindi cha kwanza kabisa. Walikaa pale mpaka mechi ilipoisha, timu zikawa zimetoka sare pacha ya kutofungana, ikiwa Manchester United ikiwaonyesha kandanda dhaifu sana la kujilinda chini ya mkufunzi wao mwenye huluka ya kucheza soka la kujihami, David Moyes. Walitia aibu sana kwa kukaa nyuma staili ya kupaki basi. Lo, inasikitisha sana. Lakini kwa sasa Moyes wakaja mameneja wengine kama Royce Van Gaal, na pia akaondoka baada ya kutoleta faraja. Akaja ambaye watu walizania kwamba itakuwa ni Man United yenye matumaini, lakini naye pia alirudi kwa Moyes kwa soka bovu sana la kujihami, licha ya msimu wa kwanza kuipatia Man United vikombe viwili cha Europa na Carling Cup.
Na pia alikuja kutimuliwa kwa aibu, na sasa amefika kocha anayeitwa wa muda mfupi. Timu inacheza kwa falsafa tunayejua, mashabiki kindakindaki wa timu yetu hii hapa, ikiletaga faraja na hamasa kwa mashabiki hata kuangalia mechi. Na inapoelekea kocha huyu wa caretaker anaweza kuwa ni kocha wa mkataba mrefu tu kwa staili yake maarufu tunayoipenda kuita Ole Ball. Hawakuwa wanajua kama walikuwa na windwa, walitoka kwa furaha kubwa sana marafiki wao, kila mmoja akifurahia na kumtania mwenzie, hasa Telizo na Lumanige, wakimzonga sana Johnson kwa soka la mkufunzi wao Man United, soka bovu la kujihami. Simu zao kila mara zilikuwa zinaita ikiwa ni namba za wake zao kwamba wanawasubiri wafanye hima sana kurudi nyumbani kwa Mr. Lautolaye kwa ajili ya chakula cha pamoja cha mchana. Ikabidi sasa kila mmoja aelekee ilipo gari yake katika maegesho kwa ajili ya kuondoka pale Springfield Times. Agent Telizo Munde aliingia kwenye gari yake ya kifahari aina ya Mitsubishi Outland Sports Motorcar toka Japani hapa, na alikuwa amekaa tu kwenye siti nyuma ya kiti cha dereva alichokuwa amekaa. Aliibuka mtu kwa kasi, mikononi akiwa kavaa gloves, akamkamata kichwa kwa nguvu kwa ukimziba kwa kitambaa cheupe kilichokuwa kina poda, ambayo kwa kuwa Agent Telizo alikuwa kwenye mshtuko aliweza kuvuta hewa ya poda ile pale kwa nguvu, na mara moja mwili wake ulikosa nguvu, macho yalikosa nuru, koo likawa limekauka, akapoteza fahamu. Hapo mtu mmoja alikuwa ameruka upande wa mbele kwa siti akitokea siti za nyuma za abiria na za gari hii na kumsogeza Telizo upande wa siti ya abiria, kisha akamfunga mkanda wa usalama wa kiti kile, kisha akamsogezea kofia aliyokuwa ameivaa yeye na kumfunika kichwani ionekanike ni mtu aliyelala baada ya uchovu fulani. Kama ilivyokuwa kwa Agent Telizo Munde, ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa kwa Agent Lumenige Brandits, jasusi huyu wa DEA, kijana wa Kimarekani mwenye asili ya Ujerumani. Gari yake naye pia haikuwa mbali, na ilipokuwa imesogezwa gari ya Telizo, yeye alikuwa ameingia kwenye gari yake aina Audi A6 2010 aliyokuwa amenunua siku moja na gari ya Agent Johnson, zikiwa zimefanana aina ila rangi tu tofauti yake ikiwa ni blue yenye mng'ao sana. Wakati anajifunga mkanda wa siti yake ya dereva, alikuwa anahisi kitu katika kichwa chake. Haraka sana akaachia kujifunga mkanda wa sita, akainua macho yake kuangalia kwenye kioo cha ndani ya gari kilichokuwa kipo juu, ndipo alipoona kitu, lakini kabla hajafanya chochote kile aliguswa na tundu la baridi la bastola aina ya automatic Colt 45. Ikabidi awe mpole tu, naye akazibwa pua kwa kitambaa, yakamtokea kama yaliyokuwa yamemtokea Agent Telizo Munde. Fahamu zilihama toka kwenye dunia yake ya kawaida, akazimia. Yakafanyika kama yale yaliyokwisha kufanyika kwa mwanzo, akahamishiwa siti ile, yeye akiwa amewekwa siti ya nyuma huko. Agent John Craig Lotolaye hakuweza kukwepa mtego uliokuwa umewanasa wenzake, akiwa anakwenda mkono wake wa kushoto akiwa na simu yake anaandika hii message kujibu message ya mke wake. Aliingia kwenye gari na alipokuwa amefunga mlango wa gari tu na kuitupia simu kwenye dashboard tu, alijikuta akiwa anabanwa shingo kwa nguvu na mtu mmoja kutokea nyuma ya gari, na kisha kazibwa pua na mdomo kwa mara moja kwa kitambaa cheupe, naye hakuchukua raundi moja, mara moja akaingia dunia ya kipekee kabisa, dunia ya giza totoro. Watekaji walifanya kazi waliokuwa wanahisi hapo kabla kwamba ingeweza kufanyika jioni ya siku hiyo, lakini chini ya maelekezo ya Nasco kazi ilifanyika muda wa saa 8:17 mchana wa siku ya Jumamosi katika maegesho ya Springfield Hard Times Cafe and Q. Mpaka hapo msikilizaji, tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ya msimu wa pili. Safari yetu ndefu ya kujua sababu kuu ya Agent Johnson Craig Lotolaye kushikiliwa mateka hapa ndipo imefika mwisho wake. The Red Jaguar chini ya Kingpin Drug Dealer Brigadier Feka ndio walikuwa wanamshikilia Agent Johnson Craig Latoyale, ambaye sehemu ya kwanza ya msimu wa kwanza kwa simulizi yetu tuliona Agent Kai akiwa anapekua barua pepe zake zilizotumwa katika anwani yake ya barua pepe. Alikutana na barua mchoro toka kwenye anwani ya mtu asiyemjua, lakini mwandikaji akiwa ni Jogli kama anavyoitwa kwa secret name. Tunarudi kwenye mwendelezo wa riwaya yetu msikilizaji, tukiachana na miaka iliyopita, nikukaribishe kwa uondo zaidi wa Dodo Asari Karibu Agent Kai na wenzako wengine uendelee na uhondo kamili uliokuwa ndani ya wakati kamili tuliopo. Lakini hiyo itakuwa ni katika sehemu ya pili ya msimu huu wa pili wa simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Mziki unakwenda kuwashwa sasa kati ya Agent Kai na Brigadier Feka. Nani atakayeamka kidedea katika mashindano haya? Baada ya wale wataalamu wa Special Assassins 10 Assassin Specials ya kuwauzia msala wa wataalamu wa DEA, ambao msala huo unakwenda kuangukia mikononi mwa huyu mtaalamu Agent Kai anayefanya kazi ndani ya ofisi ya makamu wa rais kitengo cha intelijensia, yani CIA. Tukutane katika msikilizaji katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya msimu wa pili, ambapo hapo ndo simulizi yetu itaendelea rasmi kama sio kuanza rasmi. Siao.